Habari mtazamaji wa Benciko Creativity, karibu tena kwenye kipindi chako cha Step, na leo tuko Posta jijini Dar es Salaam na kijana mwenzetu wa nyimbo za Injili. Tungependa kufahamu kwa majina. Habari, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Moses Kimwaga.
Tungependa kujua safari yako ya uimbaji. Ulijuaje una kipaji cha kuimba?
Kipaji cha kuimba nilianza kufahamu mwenyewe nikiwa na umri wa miaka 7. Nilianza kujigundua kwamba nina uwezo pia wa kuimba, kwa sababu kilichokuwa kina nifanya nijue hivyo, kwa sababu nilikuwa na uwezo mzuri wa kusikiliza mziki na kukalili, umeona, na kuimba vizuri. Kwa hiyo nikawa napenda mziki mzuri sana. Kwa kadri ninavyoendelea kukua ndivyo kipaji nacho kikaendelea kukua zaidi. Yeah.
Sawa. Tungependa kufahamu kwa nini nyimbo za Injili na sio Bongo Flava? Kwa nini uliamua kuimba nyimbo za Injili na sio nyimbo za aina nyingine?
Ukizungumza hilo ni kwamba kwa nini nyimbo za Injili na sio Bongo Flava? Naweza nikakurudisha nyuma kidogo. Sijui kama unaweza ukawa unafahamu au usifahamu, lakini miaka ya nyuma wakati huko nakuwa sasa ndo najipata kwamba kwenye hicho kipaji cha kuimba sasa. Mimi nilikuwa naimba mziki wa Bongo Flava. Umeona, nimeimba kwa kipindi chote kwa sababu mimi mziki nimeanza kuimba toka nikiwa kidato cha pili. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo naingia studio toka nikiwa kidato cha pili, katika mwendelezo huo mpaka nimekuja kumaliza form 4, bado naendelea kuimba huo huo mpaka nafikia level ya chuoni, nilikuwa naendelea kuimba Bongo Flava. Lakini katika miaka hiyo kulikuwa na inspiration mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea katikati. Lakini nilikuwa nahisi bado. Unajua wakati mwingine shetani naye akikukamata kuna kitu nahisi kama hujafaidi. Lakini kwa upande mwingine akili ilikuwa inaniambia kwamba bado maliza hichi unachokifanya. Umeona bwana, maliza hiki unachokifanya kwa matakwa yako ili usonge mbele. Lakini namshukuru Mungu kwa kipindi kilipofika nikabadilisha kabisa mpaka sasa hivi nashukuru Mungu niko na kipindi cha miaka 3 sasa taka nimeimba kwenye mziki naingia kwenye mziki wa gospel. Kwa hiyo nilipoteza kabisa ile shauku ya kufanya mziki wa Bongo Flava. Namshukuru Mungu nikapata neema ya ukombozi.
Kwa namna hiyo unataka kutuambia kwamba ulipokea wito ama?
Naweza kusema ni wito, kwa sababu wengi ambao ni walikuwa wamenizunguka toka enzi hizo walikuwa naona mimi siko upande huo, si wa upande huo. Licha ya kwamba huko nilikuwa naimba vizuri tu, ni maarufu nawika vizuri sana, lakini aina ya watu ambao walikuwa wananizunguka walikuwa wakiniambia kwamba wewe huko ambako upo sio. Yaani sisi tunaona kabisa kwamba wewe inabidi umtumikie Mungu na sio huko. Maana ilikuwa rahisi sana hata mimi nilipofanya maamuzi nikasema sasa inabidi nimtukuze Yesu.
Amina sana. Nyimbo unazoimba, je, zina uhalisia wowote na maisha ambayo unayapitia au ushayapitia huko nyuma?
Tukizungumzia uhalisia wa nyimbo ambazo ninazoimba, kwanza nyimbo zangu zinaenda kwa ninaweza kusema zinaenda kwa mfululizo wa matukio. Kwa sababu toka nimeanza, nakumbuka nyimbo ya kwanza niliimba ilikuwa inaitwa Kama Sio. Kama Sio kwa maana kwamba humo ndani ilikuwa inazungumzia maisha ya kabla sasa ya kumjua Yesu, kwamba ni nani inabidi nisimame naye vipi. Kwa hiyo Kama Sio ilikuwa inazungumzia maisha yote ya nyuma ambayo nilikuwa nikiyapitia. Umeelewa? Kwa hiyo nilipoendelea kutunga nyimbo zaidi, nikatoka kwenye Kama Sio nikaja kwenye nyimbo moja inaitwa Na Enjoy. Umeona? Na Enjoy ni nyimbo ambayo sasa nilikuwa na maanisha kwamba sasa nimefikia kipindi na enjoy kwa sababu nimefika ile nchi ya ahadi. Umeona? Kama wana wa Israeli waliosafiri utumwani kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamefika mahali tunafurahi kwa sababu sasa tunakula asali na maziwa. Kwa hiyo nilionyesha kile ambacho ninacho, lakini pamoja na hayo nilikuwa najaribu kuzungumzia uhalisia wa maisha fulani nishawahi kupitia hapo kipindi cha nyuma. Japo siwezi kusema ndo nyakati ambazo zaidi zilifanya ndo nianze kuimba muziki wa gospel, lakini ndo nyakati ambazo zilifanya nizidi kumjua Mungu zaidi na kuenjoy kwamba Mungu yupo pamoja na mimi kwa kila hali, kwa sababu hizo nyakati niliweza kupatwa tatizo moja, niliwahi kuugua ni ghafla. Umeona bwana, katika kukua ghafla ndani ya siku 2-3 nikiwa sina ufahamu, sitambui chochote, sili sifanyie, yani sina ufahamu. Na nilipokuja kuzinduka sasa ndo nikawa na maswali mengi kichwani kwamba Ni kitu gani ambacho kwa kimetokea kwa kadri ambavyo nasimulia jinsi ambavyo nilikuwa. Kwa nikawa namuuliza Mungu sasa kwamba anipe jibu katika ulimwengu wa roho kwamba nilikuwa mazingira gani labda. Kwa hiyo Mungu akanipa. Nakumbuka siku moja wakati nimelala, Mungu siku ya kwanza alinitumia ujumbe akaniambia upo salama. Umeona? Aliniambia upo salama. Lakini pia kwa sababu nilikuwa namuomba anipe picha ya kule ambako nilikuwepo, nikapata picha kwa njia ya ndoto. Ilikuwa ni picha ambayo kimsingi hata nikisimulia mtu yoyote huwa inakuwa na msisimko sana, kwa sababu mimi binafsi huwa naona ni Mungu kabisa akiwa anazungumzia maisha, kwa sababu maisha yani alizungumza katika kile kipindi ambacho nilikuwa nimepitia, kilikuwa ni kipindi fulani ambacho sasa whether nilikuja nikaanza kujiuliza maswali, huenda Mungu alitaka kujua kwamba kiasi gani ambavyo yeye ananipenda, umeona, na ni kiasi gani ambacho licha kwamba nilipitia kwenye changamoto yeye hakuniacha. That's why nikaimba nyimbo inaitwa Na Enjoy na kuelekea kwenye nyimbo nyingine ambayo inaitwa Boss. Boss Yes. Kwa hiyo nyimbo zangu
Okay. Zina uhalisia.
zina uhalisia na najaribu kuweka uhalisia step by step. Yeah.
Ni wakati gani huwaga unapata wazo la kuandika nyimbo?
Wazo la kuandika nyimbo mimi kimsingi huwa napata, niweze kusema kwenye kila moment ambayo nakuwa napitia, lakini ukiachana na hivyo, wakati ambao unajua huwa wakati mwingine nakuwa sehemu tu nimetulia, unakuta unakuja ufunuo fulani labda kutoka kwenye kitabu fulani, nasoma nakielewa, umeona. Nikishakielewa sasa naanza kukompea na maisha ya kawaida haya. Nikishapata jibu hapo hapo sasa ndo naanza kupata title. Nikishapata title basi mashairi yanadondoka hapo.
Okay.
Yeah.
Ni wanamuziki gani wa nyimbo za Injili wana kuinspire au unavutiwa nao zaidi?
Kimsingi ni wote tu wanafanya vizuri wanamuziki wa Injili, kwa sababu siwezi nikasema wanafanya vibaya, lakini kuna Most Wanted ambao kimsingi wale ndo wanani-inspire sana sana sana. Kuna kina Paul Clement, yeah, kina Joy Laga wananivutia, lakini
Kwa tutegemee labda collab na watu.
yeah, Mungu akibariki, kwa sababu kila kitu mimi nasema huwa kinaenda kwa wakati. Tukiangalia transition ya maisha yangu, kila kitu huwa naamini kina wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini natamani pia kwamba kama nikipata chance ya kufanya nao nitafanya nao kwa ajili ya utukufu wa Mungu zaidi.
Kwa tumuombe collab Paul Clement sasa hivi.
Yeah, ni vizuri pia ukifanya naye collab sio mbaya. Ni vizuri zaidi kwa sababu itakuwa ni utukufu kwa Mungu, kwa sababu tunarudisha shukrani.
Basi Paul Clement tunakuomba collab na Bwana Moses hapa.
Yeah. Na itakuwa ni vizuri sana, itakuwa ni vizuri sana kwa sababu nampenda pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unaongeleaje swala la kuwa na album au EP kwa soko la nyimbo za Injili sasa hivi?
Ni zuri kwa sababu kimsingi unajua hizi kazi ambazo tunafanya mwisho wa siku ni huduma, lakini huduma ambazo pia zinatuendesha pia tuzidi kukua. Ushanielewa? Tunapozungumzia album au EP, maana hapa tunaingia kwenye biashara, namna ya kuwafikia sasa walaji au tuseme wafuasi wako kwa kiasi kikubwa, na hapo namna ya kuwafikia maana ni biashara. Kwa hiyo ni jambo jema, watu wanatoa EP, watu wanatoa album, ni vizuri, na mimi pia naelekea huko. Nafikiri nikipata msimamo wa kueleweka
Kwa tutegemee album kutoka kwako.
yeah, Mungu mwema, na ni ndoto ya kila mtu najua anaimba. Ya kila mtu ambaye anaimba anategemea album ili kusudi aweze kusurvive, auze pia iweze kumsaidia. Sasa hivi unajua teknolojia inakuwa, watu wanataka kuona usasa zaidi kwenye video, wanataka kuona quality audio. Kwa hiyo ukifanya audio, ukifanya album au ukifanya EP, itakapokwenda kuuza kwenye hizo platforms mbalimbali, ndivyo unapata kipato cha kuendeleza huduma sasa iwafikie mamilioni duniani. Ndio lengo kubwa. Kwa hiyo na mimi pia I wish nifanye hivyo, na Mungu akinijalia nianze at least hata ka EP tu. Tuachane.
Unajiona wapi baada ya miaka 5?
Miaka 5. Ukiniambia baada ya miaka 5, unajua mimi naweza kusema Mungu ndo anajua kesho yetu. Na mipango mizima Mungu anayo, script ya maisha anayo. Mimi sikujua, mimi wa jana sikujua leo ningekuwa hivi. Kwa vile nilivyo, kwa mfano nilivyozungumzia zamani nilivyokuwa naimba Bongo Flava, sikujua kabisa kwamba kuna siku nitakuja kuwa naimba gospel, inapokelewa na watu, watu wanaifurahia. Kwa hiyo Mungu mwema, Mungu akiendelea kunibariki, kuniinua step to step, Nafikiri naweza nikawa most of the top artist.
Unamshauri nini kijana ambaye anatamani naye kuimba nyimbo za Injili na hana nafasi au hajajua bado wito wake kama ulivyotambua wito wako?
Mimi nasema kwamba jambo la msingi, wito wa Mungu ndo kitu cha msingi zaidi. Na kwenye gospel ambacho ningependa kushauri wengi, tusiimbe kwa kukuru. Unajua hii ni huduma ambayo unawapeleka watu mahali, sio channel ya kuwapotosha watu. Sawa sawa. Ehe. Ndio maana mimi nilitoka kwenye mziki wa Bongo Flava kwenye kutumikia dunia, nikaamua kwamba sasa inabidi nimtumikie Mungu. Kwa maana kwamba kumtumikia Mungu maana mimi kitu ambacho nimebebeshwa niwalishe watu wengine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwamba sasa nataka niimbe mziki wa gospel, au ni dhamiri imemtoka ndani, hafanyi kwa fashion, hafanyi kuonekana, yani fanya whatever, imradi target yako ni kwamba watu waweze kubadilika kupitia wewe. Kwa hiyo fursa zipo wazi kuimba mziki wa Injili, kwa sababu neema ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko upana wa dunia iliyopo. Yeah.
Uko kwenye ndoa au na mahusiano?
Moja kati ya kitu ambacho sijabahatika ndo hicho, kuonja wala kuingia bado. Sipo kwenye mahusiano yoyote yale, lakini pia sipo kwenye ndoa, lakini kwa sababu najua mpango wa Mungu ni kunikamilisha. Kwa hiyo itatokea tu next time.
Kwa tunatangaza fursa ya ndoa kwako.
Hapana, ndoa sio fursa. Ndoa ni hiyo ni kitu cha lazima. Umeona? Kwa hiyo mimi itakapofikia mahali sasa nimekubali kwamba Bwana inabidi niongeze, mimi niwe sasa na mtu wa pili yangu au mimi niwe na ubavu wangu. Ehe, hapo sasa ndo tutasema Bwana limetimia andiko, kwa sababu swala la kuoa ni andiko kabisa, mimi tukamilishe.
Changamoto gani unakutana nazo kwenye swala zima la kuanzia kurekod mpaka kusambaza kazi zako kwenye vyombo vya kama redio na mitandao mingine ya kijamii?
Nilivyokuambia wakati mwingine huu mziki wa Injili ni huduma, lakini wakati mwingine sasa ukifika sasa namna ya kupeleka kwa watu ili wafikie watu kwa wingi zaidi, inakuwa sio huduma tena, watu inaenda kibiashara. Kwa hiyo it means kwamba mimi ninapokuwa nimetoa wimbo wangu, inatakiwa nitafute pia kipato ambacho kitaniwezesha mimi labda kusambaza kazi zangu kwenye maredio, kwa sababu ukitaka interview sehemu yoyote ya redio au TV watu wanakutaka pesa, kwa sababu ni biashara, una more airtime. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto, lakini pia changamoto nyingine ndio hivyo, yani unakuta sometime maisha yamekupiga, una kipato ambacho unawezesha upate kwenye quality studio, inabidi urekodi studio hivyo za kawaida. Mbona changamoto zipo nyingi sana. Unajua, yeah, watu sometime yani hivyo unaweza ukatoa kazi wakati mwingine isiende sana ile, unajua. Kwa hiyo zipo nyingi, lakini tutaamini kwamba Mungu kwa sababu bado yuko pamoja na mimi, mipango itakuja kukaa sawa na kila kitu kitaenda vizuri tu wakati wa Mungu ukifika.
Okay, tutegemee lini unaachia kazi mpya?
Nafikiri ni kazi nyingi ninazo mpaka sasa hivi, bado tu muda wa kuziachia na jaribu kuseti mipango nione hiyo namna ambavyo naweza nikazifikia vyombo vingine vya habari kama radio, lakini pia kama TV, niweze kujuza sasa umma kwamba kuna chakula njooni mle. Umeona, kwa chakula kishapikwa tayari, cha kutosha kabisa. Kwa hiyo nafikiri Mwenyezi Mungu akinijalia mwezi huu wa 9 wa 10 hivi tunaweza tukapata kazi mpya. Aidha kama ni video au ni audio, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo watu wakae attention kwa ajili ya hivyo.
Tungependa kukusikia ukiimba ili mtazamaji awe ana uhakika kwamba kweli huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Inabidi abaki tu kuamini kwamba mimi mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kionjo kidogo tu, hiyo inaweza ikawa ni exclusive sasa ndani ya Benki.
Yes, Benciko Creativity tunatamani kukusikia kionjo hicho kidogo.
Yeah, jirani ye, kuna ujumbe nataka nikupe leo. Jirani ye, Mungu anataka kusema nawe. Jirani we, tumetoka mbali. Jirani ye, Mungu anataka kunena nawe. Mungu katutoa mbali Kuna nyakati nilirudi nyuma, yeah, wala sikuona tapa kuegemea. Majanga kazini, mchumba kaniacha, marafiki kanitenga, ugomvi na ndugu mpaka na wazazi, yeah. Kila nilichogusa vyote vikatereza, nikahisi ndo mwisho wangu, ndo mwisho wangu. Nikakumbuka Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka 12, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Nami sikungoja nikamwita, naye hakusita kaitika, haikupita muda katenda. That's why I believe. Kidogo tu.
Okay, tunakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, je, una YouTube au una Facebook? Tunakupataje?
Okay. Mimi kwenye Instagram napatikana kama official Moses Kimwaga, lakini kwenye Facebook ni Moses Kimwaga, TikTok napatikana kwa Moses Kimwaga na YouTube Moses Kimwaga. Kwa hiyo mitandao yote ukiandika tu Moses Kimwaga unanipata vyema na vilivyo kabisa. Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Benciko Creativity kwenye kipindi cha Step. Leo tulikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili ndugu Moses Kimwaga. Msiache kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, anapatikana kama official Moses Kimwaga. Na leo tunapewa shavu na Kiko Chill pamoja na New Vision Driving School. Pia usiache kusubscribe YouTube yetu ya Benciko Creativity. Benciko Creativity, ubunifu unaendelea.